Za daraja la kati hususan timu za mikoani hizi wakienda wanaahidiwa sana tofauti na timu nyingine. Hii inaashiria ukubwa wenu au kuna namna nyingine watu wana chokochoko za upande wa pili?
Si tu kwamba ni ukubwa, ila hiyo ni kawaida ya mpira wa Tanzania. Kwa sasa tunaweza tukasema maisha hayo si tumeshazoea. Kwa hiyo hatuwezi kushangaa Simba ikicheza na timu yoyote alafu kupewa ahadi ya ng'ombe, ya fedha na mambo mengine. Wataendelea kuweka hata vitu vikubwa vikubwa kwa sababu tumeshazoea. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu ya ukubwa wa Simba, ni kwa sababu ya uendeshwaji wa mpira wa Tanzania. Manake hizi sio motisha, kuna motisha alafu kuna viashiria.
Hivi ni viashiria.
Hivi ni viashiria vya uvunjifu wa amani kwenye mpira wa Tanzania. Unapomwahidi mtu kwamba nakupa milioni 50, nakupa milioni 70, nakupa milioni 30, manake yuko tayari kufia uwanjani, yuko tayari kufanya kitu chochote ili apate matokeo, aidha kumvunja mchezaji mguu, kufanyaje, kukamia kwa namna yoyote ili apate matokeo. Na ndio maana unaona mechi zao za ahadi huwa zikisha, kuna wachezaji wanalia kama wamefiwa na wazazi wao.
Anagaragara kabisa.
Yani ni vitu ambavyo vinafedhehesha kwa kweli. Kwa hiyo hii ipo kwenye mpira wetu tu. Laiti hizi ahadi hawa watu wangekuwa wanazitoa kwa kila timu, basi hizi timu zisingekuwa zinagombania kushuka madaraja, zisingekuwa zina, yani ingekuwa kuna ushindani mkubwa sana. Lakini zidi ya Simba tu ndio utasikia madau kama haya. Kwa hiyo maisha tumeshazoea, afu yanatukomaza sana. Bila kujua wanatupa faida, sisi tunafaidika kwa haya maisha ambayo hao wanatufanyia. Kama wanatukomoa, jinsi wanavyotukomoa si ndio tunazidi kupiga hatua.
Pengine kwa Simba Sport Club kwa safari hii wameonekana game kama hizi za away hususan wanaocheza timu zikiwaidiwa, wanaonekana Simba Sport Club kucheza kimipango sana na mbinu sana. Baadhi ya watu wengi wakawa wanasema labda ni uendeshwaji mbovu wa ligi yetu, maana ukija kuangalia ni Simba Sport Club tu ndio wanafanyiwa hivi. Ukiangalia upande wa pili kana kwamba mechi zao nyingi za away mtu akifungwa na anasema kwa akafungwa kwa makosa.
Upande wa pili kikosi cha kwanza kinaondolewa, kinawekwa wachezaji wa akiba ndio wanaenda kuanza mechi ya upande wa pili. Kwa sababu ndo tunasema kwamba huku ni kuharibu mpira wa Tanzania kupitia hapa. Kupitia maiki zako inatakiwa TFF watambue hili. Hawa si ndio wenye mpira wao? Lakini ukiondoa TFF, kila siku tunaimba kuna viashiria vingi vya rushwa. Japokuwa watu wanasema kwamba unahitajika ushahidi wa moja kwa moja. Sijui unaelewa. Lakini kama unaishi na mkeo au mumeo, alafu unaona viashiria vya umalaya ndani yake, unavyovichunguza na kujilizisha, sio lazima mpaka umkamate, chukua hatua.
Kwa hiyo inabidi TFF wachukue hatua.
Wachukue hatua kwamba kuondoa haya makando kando. Jamani, kama hizi ahadi mnazitoa, basi motisha zenu ziwekeni ndani ya timu yenu, sio kutangaza hadharani. Unajua kuna motisha hizi labda anatoa mkuu wa mkoa wa Tabora, lakini hizo hizo motisha mkuu wa mkoa wa Tabora kashatamka, lakini atakuja mtu mwingine naye atatamka. Sijui unaelewa? Atatokea mwingine atatamka. Lakini kutokana na uwezo wa Simba, manake sisi tunakwenda tunachukua pointi 3, tunaondoka na matokeo ya pointi 3. Sio kwa bahati mbaya. Lakini sasa madhara yake, Tanzania tuna misimu kadhaa kwenye mashindano ya kimataifa tunaingiza timu 4. Sijui unaipata. Hapa ndo tunakuja sasa kwenye madhara moja kwa moja. Misri wameingiza timu 4 Misri. Mpaka sasa kwenye mashindano ya kimataifa wana timu 4. Hii ni ligi namba 1 kwa ubora. Lakini ukienda Algeria, Algeria wana timu 3 kwenye mashindano ya kimataifa. Tunis ndo ambaye ameanguka amebaki na timu 1. Lakini ukienda South Africa ana timu 3. Sijui unaelewa? Ukienda Morocco ana timu 2. Umeelewa? Hizi ni ligi ambazo zimetutangulia kwa ubora. Basi kama sisi ni namba 6, haya makando kando haya ambayo udhamini wa timu 8, umeelewa? Yaondoke ili vilabu vyetu viache kujirahisishia matokeo, ili vifanye vizuri kwenye ngazi za kimataifa.
Ili vifanye vizuri hata kwenye ngazi huko.
Simba ndo ambaye amesababisha kwa mara ya kwanza Tanzania tangu ipate uhuru, tangu ianzishwe kuitwa Tanzania, sio kupata uhuru, haijawahi kupeleka timu 4. Kwa mapambano ya Simba amesababisha ziende timu 4. Simba huyu huyu hata akiwa mbovu kiasi gani anaitwa mbovu ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini Hajawahi kufeli kwenye hatua za robo fainali. Wewe unajifunza nini klabu kingine? Sijui unaelewa? Tunasema vichanga. Al Masry leo yuko robo fainali. Pyramid yuko robo fainali. Ukienda Algeria, Constantine yuko robo fainali. Usma yuko robo fainali. MC Alger yuko robo fainali. Unajifunza nini kwenye mpira wa Tanzania? Mbona sisi ni ligi namba 6?
Namba 6 ubora, alafu hatuoni ubora wetu.
Umeelewa? Alafu mbona hatuoni kwamba tunapiga hatua kwenye ngazi ya vilabu? Mbona umzigo kila siku anao Simba? Ndio unapokuta hapa kwamba Simba anapewa upinzani wa ukweli kwenye ligi yake.
Okay.
Kwa hiyo kama anakutana na upinzani wa ukweli kwenye ligi yake, manake hakuna namna, anapotoka kwenda kimataifa anafanya kile anachokifanya kwenye ligi.
Pengine tuweze kusema kwa hiyo kwa hichi Simba anachofanyiwa anakomazwa.
Bila shaka wanaona, yani mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwamba ukizoea kumpa mafungu ya fedha, ujue ukikwama lazima yule mtoto atafute namna nyingine, aiza aibe, aiza kama wa kike aharibike, kama wa kiume pia aharibike. Sijui unaelewa? Hizo option tatu lazima huyu mtoto azipitie. Lakini kama unamfundisha kesho yake kwamba bila mimi, we ni mwanangu, mi leo hapa wakili msomi nakutafutia, ila kuna kesho bila mimi. Sasa kule TFF au marefa wa Tanzania kwenye ligi ambazo tunakwenda kucheza za klabu bingwa na shirikisho, hatuchezeshwi na marefa wa Tanzania. Sijui unanielewa? Sasa kama hatuchezeshwi na marefa wa Tanzania, ile favor ya kusema kwamba nje ya penalty box weka ndani ya penalty box, piga penalty, haipo. Ile favor ya kusema kwamba mchezaji na goli anakosa goli kwa sababu kavaa jezi inayofanana na timu anaocheza nayo
Inafanana kwa mdhamini hapo.
kwa mdhamini. Yaani nasemea kwamba utaona hapa imeandikwa wakili msomi na yule naye wakili msomi. Hawa ni watoto wa wakili msomi, watazuliana, inabidi nimsaidie huyu. Umeelewa? Kama unamsaidia manake unamfelisha kwenda hatua ambazo atakutana nazo zitakuwa ngumu, hutokuwa na namna amsaidie, mwacha pambane.
Pambane mwenyewe.
Umeelewa? Lakini hivi vitu vinakosekana kwenye mpira wa Tanzania. Sheria 17 za mpira duniani kote hazibadiliki.
Hazibadiliki.
TFF wana uwezo wa kufanya maamuzi wa swala lolote ndani ya mpira wa Tanzania muda na wakati wowote. Sijui unanielewa hapa? Kwa maana kwamba wana uwezo kwamba si tuliona kwamba ligi yetu hairuhusiwi kuchezwa Zanzibar.
Zanzibar.
Au mashindano ya Tanzania bara hayaruhusiwi kwenda kuchezwa Zanzibar. Lakini tuliona fainali ya kombe la FA imepelekwa Zanzibar. Sijui unajifunza nini? Kwamba TFF ndio wenye mamlaka. Kuna ugumu gani wa kusema kwamba huu udhamini, mdhamini mmoja kudhamini timu 8, kudhamini timu 5, kudhamini timu 6, haiwezekani? Si waondoe tu ili wasiwalemaze hao watoto wao wanaowapenda. Kwa sababu hili toto tangu limezaliwa halina maendeleo ya nje ya Tanzania, maendeleo yake yako ndani ya Tanzania. Hivi wewe hujiulizi kwa nini maendeleo yake huyu yanaishia ndani ya Tanzania?
Au kutokana na anavyokutana navyo. Kwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akwavyo. Niliwahi kusema Yanga kufika fainali ilikuwa amebahatisha.
Ni bahati tu.
Watu walikosoa sana. Lakini kuthibitisha kwamba amebahatisha, na mimi nilienda na takwimu. Tena nilizungumza mwaka jana 2024. Alibahatisha kwa nini? Msimu wa 2023 Yanga alicheza fainali. 2022-23.
Alicheza finali.
Sicheza fainali. Lakini msimu uliofuata kwenye mashindano ya kimataifa Yanga ametoka robo fainali. Yule aliyecheza naye fainali amekwenda nusu fainali. Sijui unajifunza nini hapa?
Hapo kama yule ambaye alicheza naye kama ana experience na mashindano final to nusu final.
Sijui unanielewa? Sio experience. Ana uwezo, alikuwa na uwezo wa kihaki kuchukua lile kombe, kuicheza ile fainali na kuchukua lile kombe dhidi ya Yanga. Yanga walifika fainali kwa full. Kwa sababu gani? Usma alienda nusu fainali na alikuwa anaenda tena kucheza fainali, lakini kutokana na mizengwe mizengwe, sijui mambo ya kisiasa, sijui nini, hakucheza mechi, akaondolewa mashindanoni. Mechi ya mkondo wa pili hakucheza, akaondolewa, lakini ile ilikuwa hatua ya nini? Ya nusu fainali.
Manake alikuwa na uwezo wa kufikia rekodi yake na kuchukua tena kombe. Umeelewa? Huyu ambaye Yanga alicheza naye ameishia robo fainali. Umenielewa? Ile robo fainali niliita fuluku kwa sababu pia. Sawa, niliwaambia wapenda mpira kwamba iko hivi. Wewe unacheza robo fainali baada ya miaka 24 unakuja kucheza robo fainali yako. Umeelewa? Hujaseti standard ya kusema kwamba mimi robo fainali nilistahili. Yaani wewe ulifika tu kwa bahati bahati.
Kwa bahati kuna pia kuna bahati.
Kuna bahati. Alitembelea tu bahati ya kucheza ile robo fainali. Ukitaka kujua hilo ametembelea bahati. Takwimu zinaongea miaka 24 bila kucheza hatua makundi. Si ndio eh? Sasa kama unafika robo fainali manake hapa umebahatisha. Kama hujabahatisha rudia.
Alichokifanya tena.
Sijui unapata eh?
Kupata
Wakati Simba na Yanga zinaingia hatua makundi, mimi ni mpenzi sana wa mpira, mshabiki sana wa Simba. Eneo langu kubwa la kuongea mpira ni Karume. Watu wa Karume Coffee Center wanakumbuka kauli zangu. Nikawaambia Yanga akipangwa na TP Mazembe, akipangwa na Al Ahly, akaja akapangwa na mjinga mjinga yoyote ambaye kidogo ana uafadhali, Yanga haendi hatua ya robo fainali. Niliwaambia haya maneno kwenye meza ya kahawa Karume. Kwa sababu gani niliwaambia vile? Rekodi zitambeba TP Mazembe, rekodi zitambeba Al Hilal. Sawa eh? Sijui unanielewa hapo. Yanga hana hiyo rekodi ya kwenda robo fainali, atafeli kwa sababu huyu mjinga mjinga mwingine anaweza akashinda nyumbani kwake na Yanga akashinda nyumbani kwake. Lakini Al Hilal atakuja kuchukua hapa sare, ataenda kumbanjua Yanga nyumbani kwake. Sijui unaelewa? Mazembe atakuja kumbanjua hapa Yanga, Yanga atakuja kumbanjua labda nyumbani kwake, hapa Yanga atashinda dhidi ya Mazembe. Atafikisha tu pointi 7-8.
Ndio alizofikisha sasa.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo kwa takwimu hii haendi. Pia nikasema Yanga hana uwezo wa kuchukua pointi 3 kwenye dimba la Mkapa. Pointi 3 kwa kila mechi hana. Rekodi inamkataa. Umeelewa? Kwa nini Simba? Hii rekodi ya pointi 3 ni muhimu. Pointi 3 ni lazima.
Shazoea.
Pointi 3 ni utaratibu wake. Nikamwambia Simba usimhesabu kwenye hatua ya makundi, usimhesabu kwenye hatua ya robo fainali. Kwa nini Simba? Simba ana misimu, wakati naongea hivyo alikuwa tayari ana robo fainali 5
Mikononi.
mkononi. Unaelewa eh? Za mashindano ya CAF. Huwezi kumkompea na klabu yoyote hapa Tanzania.
Pengine wakili tumalize na hili. Hii chachu ni kama rushwa hivi au nini? Tunaweka kwenye grupu gani hii motisha wanaopewa virabu?
Yani sio kama hizi ni rushwa tu kwenye michezo. Ukisema ni kama rushwa ni kung'ata maneno, ni kuogopa. Hizi ni rushwa ambazo zinafanyika. Waondoe. Kwani wewe ukitaka kumpa zawadi mwanao lazima useme? Na hizi zawadi mbona mwanao humpi kila siku? Hivi tuchukulie Tabora. Si ndio? Kama kweli hao wanahitaji watu wa Tabora kuinemesha, au mkuu wa mkoa au labda kiongozi yoyote wa chama cha soka Tabora wanataka kuinemesha. Kama si Simba si kubwa, wameiwekea milioni 50. Kwa nini wanapocheza na Mungu asiweke milioni hata 15?
Hapo ndio watu inaumiza kichwa.
Sijui unaelewa? Kwa nini wanapocheza na Geita Gold wasiweke hata milioni 7? Yaani watangaze kama hivyo wanavyotangaza. Sijui unaelewa? Kwa nini wanapocheza na klabu yoyote wasiweke hata milioni 10? Si unataka kuipa mwamko? Si unataka uinue soka kwenye ukanda wako, kwenye mkoa wako? Weka kila mechi. Lakini unapoandaa watu kufanya matukio ya ajabu, mule ukumbuke wachezaji pia wana timu zao, wana mapenzi yao. Imagine kwamba mchezaji ana mapenzi na klabu ya Utopolo, si ndio?
Upande wa pili,
Ameahidiwa ahadi kama hiyo. Dakika 70 Simba washaweka ngoma tatu, washapiga kamba tatu kwenye lango la Tabora. Huyu mchezaji mwenye vinasaba vya kiuto si atakuwa na jazba? Kwanza kakosa milioni 50, pili ana vinasaba vya uto, inabidi achukue majukumu hata ya kumvunja mtu mguu ili roho yake sasa seme nimeyakomoa haya.
Anasema nginja nginja tafu.
Sijui unaelewa? Hivi vitu havifai kwenye mpira, ni vitu vya hovyo. Sijui unanipata? Yaani haiwezekani kuvifumbia macho vitu kama hivi. Ndio haya yanayoendelea kwenye mpira wetu saa hizi. Unaona raia zinarahisishwa, unaona kila kitu kinakuwa simple tu.
Simple, yani
Umeelewa eh? Unajiuliza kwa nini kama Kibu Dennis ambaye amecheza ligi madaraja ya chini Alianza ligi madaraja ya chini huko daraja ya pili, daraja ya kwanza, alivitumikia vilabu vya Tanzania.
Tanzania.
Umeelewa? Akaja akacheza Mbeya City ligi kuu. Huyu ni Kibu Dennis. Lakini sakata lake la uraia liliwasumbua Tanzania. Tulisumbuka. Mbona hii tumelala tu tumeamka watu wamepewa uraia?
Yaani hata NIDA inakuwa ina ugumu wake.
Unateseka karibuni mwaka mzima kutafuta namba ya NIDA. Huwezi kupata uraia bila kuwa kitambulisho cha NIDA. Hawa walioingia wiki mbili hizi wameshapata na wamepewa uraia.
Passport wanazo.
Kila kitu. Watanzania wengi hawana passport za Tanzania. Na ni haki ya kila Mtanzania. Na ukienda unaweza ukazungushwa wewe mpaka unazungushwa mpaka unakata tamaa kuipata passport. Sijui unaelewa? Lakini hawa kiholela.
Au watu wanasema kuna mheshimiwa yuko nyuma yao.
Ndio haya sasa yaondolewe kama yupo. Sijui tunaelewana? Ndio haya wapenda mpira ambayo hatuyapendi, hatuyataki. Kwa nini awepo mheshimiwa kama unavyosema kuna mheshimiwa nyuma? Kwa nini awepo mheshimiwa na huu mpira? Na tunataka tukuze mpira. Sijui unaelewa? Kama tunahitaji kukuza mpira, hawa waheshimiwa wa nini kwenye mpira?
Wasiingilie kabisa kwenye mpira. Ndio anatuharibia mpira wetu heshimiwa.
Haiwezekani. Hiyo iko moja kwa moja. Wewe leo hii Mecky Maxime aliwahi kulalamika kwamba Simba wamepewa penati ya hovyo, sio penati. Alikuwa hata kwenye benchi ya Kai. Simba wanacheza na Dodoma Jiji.
Nginja nginja hiyo mechi.
Hatari, mguu wa shingo, mguu wa roho. Mecky Maxime yule ndio ulimuona kwenye mechi ya Yanga.
Mechi ya Yanga alibadilika. Alicheka kabisa akasema tumefunga kutokana na akakiri.
Sasa kama Yanga wamezoea kuwafunga timu za Tanzania dakika 20 za kwanza goli 3, baada ya kipindi cha kwanza kupita, focus ya Yanga, ufanisi wa Yanga, ufanisi wa makocha pamoja na wachezaji unaondoka. Na ndio maana bwana huyu Ramazani Saidi huyu wenyewe wanapenda kumpamba, wenyewe wanapenda kumpamba waita Ramovic.
German machine.
Side. Huyu ni Ramazani Saidi. Huyu ameamua kuambia ukweli viongozi wa Yanga, huu udhamini mnaofanya unaidumaza timu.
Kwa hiyo kwenye ile kauli yake kapunguza tu ukali ila akawafikishia.
Kusema kwamba ligi dhaifu. Unazungumziaje ligi dhaifu? Unatumia vigezo gani? Yaani mimi nichambue ligi dhaifu ya Tanzania. Na mengi ya kuisifia ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania inalipa vizuri. Moja ya sababu ya ligi bora. Ligi ya Tanzania inalipa vizuri. Sawa eh? Kwenye ukanda wetu hakuna nchi inafikia. Sijui unaelewa? Ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania inakimbiliwa na wachezaji bora sasa hivi kwenye ukanda huu wa Afrika.
Ataka kuja kucheza yote.
Wote wanataka kuja ligi ya Tanzania. Wewe unatumia kigezo gani? Ligi ya Tanzania. Unajua timu ya taifa ya Tanzania ina professional ambao wametusababisha sisi, wameungana na kundi la wachezaji wengi wa Kitanzania kuja kuipeleka timu AFCON. Ni wachezaji watatu au wanne. Hawa waliobaki wote wanatoka kwenye ligi. Unatumia kigezo gani wakati tumeyafunga mataifa yenye wachezaji professional wanaocheza kwenye ligi za nje kibao?
Au yeye alikuwa anakutana na bahasha zile ndio maana akasema
Ndio hicho ambacho tunasema sasa. Dakika 20 za kwanza umekutana na Pamba Jiji, dakika 20 za kwanza ushafunga goli 4. Ushaelewa? Umekutana na Dodoma Jiji pale, mjumbe sijui nani, sijui kuna mheshimiwa nani, sijui jamani, kikosi cha kwanza kaa nje. Golikipa wewe kaa nje namba 1. Sijui beki wewe kapteni nje. Umeelewa eh? Kwa maana kwamba unatoa urahisi, unawapa Yanga urahisi bila kujua unawadumaza. Wamekutana na wahuni kutoka Algeria kwamba sisi tuna defend muda wote, hampiti. Hakuna hiyo mianya ambayo mnaipataga hapa kwenu Tanzania. Ndio Ramazani Saidi bwana Ramovic huyu anapata shida kidogo. Hajui namna gani ataifungua. Mbona Pacome pale anafunguaga tu? Mbona Aziz Ki anapigaga tu?
Sijui unaelewa? Sasa dakika 20 zimeisha, 30 zimeisha, 45 za kwanza. Akili za wachezaji wa Yanga zishadumaa, dakika 40 goli 4. Unategemea hapo atatoboa Yanga? Hawezi kutoboa. Wabadilishe utaratibu. Hawa GSM wanailemaza timu yao. Sijui unaelewa? Yanga haiwezi kupiga hatua kwa kudekezwa hapa nyumbani. Sisi tunapitia kipindi kigumu sana. Kama dakika 7 au 8 ambazo Simba anaongezwa ni nyepesi. Yanga aliongezwa dakika ngapi? Sisi tulifunga goli dakika 96 kwenda 97. Kibu Dennis anafunga zidi za Faction. Yanga aliongezwa dakika ngapi? Walifunga hata goli ya offside. Sasa kwa nini kama ni nyepesi ukiongezwa dakika tu unafunga? Maana yake mentality ambayo imefanyika. Mentality ambayo imefanyika kwa muda ule, si ndio? Inaonekana kabisa si jambo jepesi Simba wamefanyia mazoezi ya mambo kuanzia kwenye mechi ya Mashujaa, si ndio? Lakini na zinginezo kama Dodoma, sijui unaelewa? Mwisho wa siku ni vitu vya kawaida tu kufanya vile. Mwisho wa siku ni jambo la kawaida tu Simba kwenda kupata matokeo kwenye dakika za nyongeza. Kwa sababu kile kitu anakutana nacho kwenye ligi. Yanga anakutana nacho. Kama hakutani nacho. Sasa kama hakutani nacho, atawezaje kukomaa kwenda kufanya jambo la maana kimataifa? Ni ngumu sana. Sijui unanielewa kaka? Kwa hivyo Yanga wajifunze, hakuna namna, waache favor hizi ambazo wanafanyiwa hapa Tanzania. Kina Dodoma Jiji, kina Pamba Jiji, kina Namungo, kina Geita, sijui kina mdhamini awe mmoja kwenye klabu moja, maisha yaendelee, mpira wetu upige hatua. Kinyume na hapo tutaendelea tu kuiangalia Simba ikifanya vizuri kimataifa. Hakuna namna yote.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.